Ingeenda kutengeneza rekodi mpya kwa maana kuvunja unbeaten ya Yanga mechi 49, kushindwa kuandika rekodi ya mechi 50.
Hivi unaona kocha ambaye alikuwa anaifundisha Yanga baada ya Nabi kupokea kile kijiti ndo huyo huyo ambaye alikuwa anaifundisha Ihefu. Lakini mbinu ambazo Yanga walikuja nazo alikuwa kama aliziwini kipindi cha kwanza. Hiyo achana nayo. Lakini unaona hii iko vipi kwamba kocha ni kwamba alimudu mechi kutokana na anawajua wale wachezaji au anaijua Yanga ilivyo?
Kuna sometimes inakuwa inachangia kwa sababu unajua Jumanne Mwambusi toka amepewa timu katika mazingira magumu akimsaidia Zuberi Katwila. Amekuwa na changamoto, amepewa timu lakini akawa bado hapati matokeo, na of course walionekana kabisa mpaka Coast alichukua matokeo dhidi ya AF. Kwa hiyo hawakutegemea kama jana wanaweza kuchukua point tatu, hata pengine point moja tu kwa Yanga Afrika ambayo iko na ubora mkubwa. Lakini siku zote unasema kwamba duniani hakuna timu ambapo haijaifungwa, lakini pia timu ambayo haijawahi kushinda na timu ambayo haijawahi pia kutoa sare kwa maana suluhu. Kwa hiyo kwangu mimi ni moja kati ya matokeo ya mpira wa miguu, japokuwa matokeo ya mpira wa miguu kuna wakati yanakuwa very surprising na yanakuwa yanaumiza. Kwa hiyo jana ni moja kati ya matokeo ambayo yanaumiza sana kwa sababu unbeaten imevunjwa. Watu wangetegemea ivunjwe na Azam FC, labda ivunjwe na Simba Sports au na Singida. Imevunjwa na IHEF ambaye yeye ana drag, yuko chini kabisa katika nafasi ya 16 katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo kwa Jumanne Mwambusi kuwafahamu Yanga Afrika ilikuwa inachangia kuwapa experience na exposure, kwa maana ya bwana hawa Yanga Afrika 1 2 3. Kwa hivi cha msingi ni kujituma. Kikubwa jana mimi sikuona kama labda mbinu zilishinda za Jumanne. Mimi nilichoona kama kwamba tu ni ule uwenyeji kwanza wa uwanja na uwenyeji wa mwalimu na ile confidence ambayo alikuwa amewaambukiza wachezaji wake. Walipambana mpaka dakika ya mwisho, of course waka rescue point tatu katika upande wao.
Kwa kitu ambacho kingine ambacho ilikuwa ni tatizo, ili swala la waamuzi limekuwa ni shida sana. Hem, jaribu kugusia sehemu ya waamuzi. Nini hasa kifanyike? Maana imekuwa ni makosa ya mara kwa mara. Kwa experience yako, hao waamuzi wetu wapewe nini haswa ili wawe accurate?
Mimi ukiniambia kuhusu habari ya level kwa maana ya elimu zao za kuhusu uamuzi, sina shaka kwa sababu uamuzi ili awe muamuzi na kupewa mechi, tena mechi ya level ya Premier League lazima athibitike, kwa maana ya hapewi tu mechi, maanake anaanzia katika hatua zile za awali, pengine labda ligi za mkoa, anakuja mpaka ligi daraja la pili, anakuja mpaka ligi daraja ya kwanza kwa maana championship, kama ana qualify anakuja Premier League. Lakini hata Premier League pia anakuwa anaanza kwanza kuchaguliwa mechi chache, anapozidi kuwa mkongwe anazidi kupewa mechi nyingi, lakini baadaye anapozidi kuwa senior anapewa big matches kama labda Kariakoo Derby au Mzizima Derby. Lakini kwangu mimi sasa hivi inaonekana kama hakuna tofauti kati ya mwamuzi experience, mwamuzi mwenye beji ya FIFA, ni kama watu wamekuwa wanaingia kwenye hilo kumbo moja, ni kama wanakuwa wanafanana fanana. Mimi ushauri wangu, unajua kuna baadhi ya nchi nafikiri pia England wanatumia waamuzi wanakuwa chini ya taasisi nyingine. Yaani waamuzi wanakuwa wako registered kwenye taasisi nyingine. Kwa wanapokuwa ni kama wanakuwa taasisi inaomba kazi kwa TFF, kwa maana tuna waamuzi, tunaomba mwatumie waamuzi wetu. Kwa wanaadabishwa na taasisi yao wanaotokea na hata hela zao zinaelekezwa kule. Kwa hiyo wale watu ile taasisi wanakuwa na nguvu ya kwenda kuwakata posho zao pamoja na mishahara pia na pamoja na kuwanyima mechi au kuwapa mechi. Lakini inawezekana waamuzi kuwa sehemu ya TFF chini ya kamati ya waamuzi labda inachangia, kwa sababu bosi aliyowapa kazi na ndio bosi ambaye mwisho wa siku anaweza kaja kawahukumu. Umeelewa? Kwa labda waamuzi tuwabadilishie bosi, tuwe kwenye taasisi nyingine, wahukumiwe na watu tofauti kabisa. Sawa? Kazi ya TFF iwe tu kuverify kwamba huyu Mohamed Abraham niliyotupa ana qualify kwenye mechi zetu. Lakini anapobolonga anahukumiwa na taasisi yake ambayo imempa nafasi kwenye ile kazi.
Bwana, kwa kumalizia hii ligi, mtu yoyote ambaye anakuja kichwa kichwa anaweza kapigwa na tukapata matokeo tofauti kabisa. Huu msimu bwana, kabla ya dirisha dogo halijafunguliwa, kuna timu ambazo zishajiangalia kwamba sisi tuko wabovu sehemu fulani na wapi tunabidi tujenge. Tupe taswira kwamba kuna baadhi ya timu ambazo unaona kabisa zinabidi ziboreshe, zifanye maboresho katika kikosi chake. Moja katika hizo timu ni Simba na nyingine unaweza kunitajia pia. Wapi unaona sehemu fulani ambapo wanakosea wao?
Ya, labda kwanza nianze katika ugumu wa ligi kama ulivyosema wewe, nikwambie tu kwa ushindi wa jana point 3 wa IHEF dhidi ya Yanga Afrika, timu ambayo inaongoza ligi na timu ambayo ilikuwa ni unbeaten. IHEF ghafla watakuwa washafufuka tayari. Kwa hiyo tegemea mechi inayofuatia dhidi ya IHEF ni mechi ngumu sana kwa huyo opponent. Yaani opponent wa IHEF mechi inayofuatia kwake ni ngumu kwa sababu unacheza na mtu ambaye yeye ndo kampiga bouncer wenu.
Tayari ana nguvu.
Ana nguvu, confidence kubwa, si ndio? Ya, lakini unaposema kuna baadhi ya maboresho katika timu, Japokuwa jana Yanga wamefungwa na Ihefu, lakini katika timu ambapo ina sura nzuri kwa maana ya structure yake, mojawapo ni Yanga Afrika. Kikubwa nazungumzia rotation ya wachezaji wake. Coach Nabi amekuwa mjanja, ametengeneza kundi kubwa wachezaji ambao anaweza akarotate still akapata matokeo. Tuliona kuna nyakati hakuwepo Aziz Ki, alikuwa katika majukumu ya kimataifa, lakini still bado Yanga alipata matokeo. Lakini sasa ziko timu zingine of course wanakuwa na first 11 na rotation yao inakuwa kwenye takriban watu wawili watatu, ikiwepo na Simba Sports pia. Simba Sports anaingia kwenye jambo kwa sababu tuliona kuna nyakati Chama hakuwepo ndani ya kiwanja. Juma Mgunda alisha kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri kuelekea dirisha dogo ambapo tunategemea inawezekana kwa Desemba 15 vilabu viingie sokoni ama kuongeza local players ambao labda wamethibitika kwa maana wana quality, ama pia wachezaji kimataifa ambao hawana majukumu kwenye timu zao ya kimataifa vile. Kwa hiyo nafikiri mimi hii ligi jinsi ilivyo sasa hivi inawezekana watu wakapoteza heshima. Ukimwangalia Azam FC Malai, kwa mara ya kwanza unaona Azam FC sasa hivi naye hakubali kinyonge. Mpaka Azam sasa hivi umfunge ni kazi kubwa sana. Nafikiri alipata goli dakika ngapi alipata goli siku ile 21, dakika karibu 60.
Dakika mwisho 90 na ngapi, dakika nyongeza jioni kabisa.
Dakika 90 na kitu. Tunategemeaga magoli hayo wanapataga Yanga na Simba. Sisemi kwa sababu gani, lakini alipata Azam ile goli hapo nilipa point 3.
Lakini wapi?
Kwa hiyo kila mtu ni kama amekuwa mjanja, kila mtu amekuwa kama ana ambition na kila mtu kama anakuwa anaifahamu ligi. Kwa hiyo mapambano ni makubwa sana ndani ya pitch. Kwa hiyo inawezekana kwangu mimi kikweli bingwa naye, bingwa mtetezi wa msimu uliopita ajipange, kama kafungwa na Ihefu, kwa hiyo inawezekana mtu mwingine pia kaja akamfunga. Kwa hiyo nafikiri coach Nabi pia ni ujumbe kwake. Kabla mechi dhidi ya Ihefu, timu inaonekana kama ilikuwa ni dhaifu. Kwa hiyo kila mechi sasa hivi kwake ni mtihani na ni finali, kwa sababu gap la point pia limepungua. Dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba ni pointi 4. Dhidi ya Azam 32, kamzidi mchezo mmoja. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kila mwalimu ana kazi technical bench lake kujaribu kuangalia namna gani waongeze tija, waongeze players kwenye timu zao kuelekea kwenda kumaliza round ya kwanza na kusubiri round ya pili ya msimu wa ligi ya NBC.
Mwalimu, kuna kitu hapa nilisahau kukuambia, lakini ngoja nikukumbushe. Moja kati ya klabu ambayo ni bora sana ambayo imekuwa ikitoa changamoto ya vilabu hivi vikubwa, Singida Big Stars, bwana, imepewa ruhusa ya imefunguliwa, imefutiwa adhabu yake, na kama hivyo watalipa tu ile faini. Unaona kuna kitu kipya pale Singida?
Singida eneo ambalo hata mimi kama mwalimu nimeona wakiwa walikuwa kistruggle nalo, ni eneo la striking force kwa maana washambuliaji. Pana Kevin Kongwa Sabato bado hakuwa na tija kwenye timu, lakini kuna Hamis Tambwe of course alifahamu katika Champions, lakini katika Premier anaonekana pia ana struggle, azifumani nyavu. Lakini kuna Meddie Kagere amefuka hizi mechi tatu za mwisho ndio anaanza kufunga magoli. Lakini kwa naona kwa timu kubwa kama Singida Big Stars ambayo imesheheni usajili ambao uko bora, nazungumzia viungo wa Brazil takriban wanne, kina Deus Kaseke, wana Spirit na Morari. Kwa hiyo naona eneo ambalo kocha wa Singida Bwana Pluijm inabidi aongeze striking force. Cha kushangaza kuna timu zingine hazina makelele lakini zina mastriker ambao wanatupia kila mechi. Mwangalie Sisu Sabilu akiwa na Mbeya City anakuwa ni top scorer mpaka dakika. Of course amepita na Mayele sasa hivi, lakini alikuwa anamfuatia second kwa Mayele. Kwa hiyo ninafikiri Singida wanapaswa kusajili tena upya. Lakini hii ni beaten ya jana, nikwambie tu hizi ni za chini chini sana. Inasemekana Arsenal wamefanya kitu kwa sababu waliona kama Yanga
Kama walikuwa wanataka kufanya kutoa rekodi.
inasemekana kuna mkono wa Arsenal, lakini hadi masuala masiala nafikiri.
Bwana mwalimu, nashukuru sana.
Nashukuru sana. Karibu.